Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu amenipa neema na tunataka tujifunze fundisho sahihi la Bwana Yesu Kristo. Ina maana tunataka tuanzishe mfululizo wa mafundisho sahihi ya Bwana Yesu Kristo ambayo angeyatamani watumishi wayajue, waumini wayajue, wayatumie. Hayo ndo yatakayoweza kuwakomboa watu wengi. Imekuwepo kasumba ya waumini wengi kuzunguka makanisa na makanisa, wengine wakiwekewa mikono, wengine wakiombewa, lakini matatizo yao hayaondoki. Wengine wakipewa maneno makuu sana ya uhakika, lakini kadri wanavyopewa yale maneno ya uhakika zaidi ndivyo wanazidi kuangamia. Wengine wanatumia vifaa vya kiroho, sivizuii au sivisemei vibaya, lakini wengine pia wamekuwa wakiangamizwa navyo kwa sababu hawajamjua Mungu anayemtafuta. Kwa hiyo nataka kwanza, kabla ya kutumia hivyo vifaa, kabla ya kuombewa, kabla ya kutafuta ukombozi wa aina yoyote, hili ni jambo lazima ulijue, ulifanyie kazi, uliishi, na hapo ndipo utaweza kupata matokeo, na hapo ndipo Roho Mtakatifu atakayeweza kukuongoza ili uwe ndani ya madhabahu sahihi. Kwa sababu ukiwa ndani ya madhabahu ambayo si sahihi, ukiwekewa mkono na mtumishi ambaye si sahihi, au na ukaomba maombi ambayo si sahihi, ina maana Mungu hatojibu yale maombi, bali roho za shetani ndo zitainuka na utajikuta umeingia kwenye ibada ya sanamu, na mwisho wa mwisho utajitenga na upendo wa Kristo, na mwisho wa mwisho utajiunga na sinagogi la shetani. Sasa injili ya Yesu Kristo imejikita kwenye hili jambo, lazima ulielewe kwanza. Nataka usome kwanza kitabu cha Marko, Marko sura ile ya kwanza mstari wa 4 na ule mstari wa 14. Baada ya kumaliza hapo, nataka tuangalie jambo hili la pili ambalo pia litaeleza juu ya injili ya kweli ya Yesu Kristo kutoka Luka kuanzia ile sura ya 6 mstari wa 20 na kuendelea. Lakini pia tutaangalia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5, ya 6 na ya 7. Maana hiyo ndo misingi halisi ya injili ya Yesu Kristo. Na tunapojitenga na injili ya Yesu Kristo, usitegemee kupata matokeo ya Kristo. Zaidi unaweza kujikuta unaongozwa na joka kwenye makanisa, au mtumishi unaongozwa na majoka, au muumini unaongozwa na majoka, ukihisi ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Kusoma Marko sura ile ya kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Lakini tuje kwa Yesu Kristo, nini kilitokea? Ukiangalia Marko 1:14, maandiko yanasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, anasi watu watubu na kuiamini Injili. Na uhalisia tunamwona Yesu Kristo amedhihirika ili aziangushe kazi za Ibilisi, lakini pia amedhihirika ili watu waondoke kwenye dhambi zao, yani na maana wasamehewe dhambi zao kwa jina la Yesu. Nataka usome kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ataokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu Kristo ujio wake amekuja kuokoa ulimwengu na dhambi zao, ulimwengu na matatizo yao. Ukisoma Isaya 9 tutaona kitu cha ajabu. Isaya 9 kuna kitu cha ajabu tutakiona hapa. Kinasema hivi kwamba watu wale walioenda kwenye giza wameona nuru kuu, Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Walio umeliongeza taifa, umelizidishia furaha. Lakini mstari wa 6 anakwambia, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanaume, ana uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na mfalme wake, na kuthibitisha na kutegemeza na hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Na maana atahukumu kwa hukumu ya haki na kweli. Lakini nataka tusome kwenye hichi kitabu cha Isaya sura ile ya 53 mstari wa 4 na wa 5, ugundue kitu cha tofauti ambacho huenda hujui. Mstari wa 4 na wa 5, Isaya 53 anakwambiaje? Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali amejeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hilo ni neno ambalo lazima ulielewe. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorintho, Kolosai sura ya 2 mstari wa 4, yeye mwenyewe anakuambia kwamba kesi ilikwisha pale alipopigwa msalabani, ina maana akalipa gharama ya kesi zote zilizokuwa zinatukabili. Lakini Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 10 tunaona Bwana Yesu mwenyewe anakwambia kwa jina lake kila goti lazima lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni, duniani na chini ya dunia, na kila kinywa lazima kikiri kwamba ni Bwana. Maana yeye amedhihirika ili aziangushe kazi za Ibilisi. Na tunaona pia yeye alipokuja akasema imekwisha, ina maana akawa amehukumu ulimwengu na ulimwengu ukawa umehukumiwa. Ina maana mkuu wa ulimwengu akawa ameshahukumiwa na sasa hana mamlaka, japo kutojua ufahamu ndio kunako wafanya Wakristo wazidi kuteseka. Soma Hosea 4:6 kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Soma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 7 mpaka 13. Ina maana Roho Mtakatifu anatudhihirishia kwa habari ya hukumu kwamba mkuu wa ulimwengu ameshahukumiwa. Sasa injili ya kweli lazima ujikite katika vitabu hivi. Narudia tena, ili upate injili ya kweli ya Yesu Kristo, jikite kwenye vitabu hivi. Cha kwanza, jikite kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 20 mpaka ule wa mwisho wa 49. Lakini pia jikite kwenye kitabu hichi na soma, elewa, amini na fahamu yale yaliyozungumzwa mle. Soma pia Injili ya Mathayo sura ile ya 5, ya 6 na ya 7. Maana Injili ya Yesu Kristo inajikita zaidi kwenye kusamehewa dhambi zetu, kuomba msamaha wa dhambi zetu, kutubu makosa yetu, kutohukumu, kuachilia watu, kuwaombea wanaokuudhi, kuwabariki wanaokulaani, kuwapenda wanaokuchukia. Na vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Soma pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Sasa wamekuwepo Wakristo na makanisa ambayo yanahubiri injili tofauti na Bwana Yesu Kristo. Injili ile wakihubiri inalenga kufanya jino kwa jino au kuua. Sasa ni shetani anayeingilia na kuanza kutenda kazi, watu wakihisi ni Mungu na wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo usipostuka mapema ukamsihi Roho Mtakatifu afunue, akuongoze katika njia ya kweli, utajikuta upo kwenye sinagogi la shetani na ukimwabudu shetani huku ukihisi upo kwenye kanisa la kweli au ukitumia maombi ya kweli. Nataka ni kutaarifu hilo ili usije ukaangamia kwa kukosa maarifa. Maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa fuatilia haya niliyokuelekeza yafanyie kazi na utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na Bwana Yesu mwenyewe atajitokeza kwako na atakuongoza na atafanya jambo ambalo utashangaa. Na mimi ninachosema ni cha kweli na ni cha haki na ni neno la Kristo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, kama hujaokoka, hujampokea Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Bwana Yesu Kristo, rudia maneno haya. Sema, "Ee Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi na kukiri leo kwa kinywa changu Kwamba wewe ni Bwana na ninaamini moyoni mwangu kwamba wewe ulifufuka kutoka wafu. Nami leo naomba unisamehe dhambi zangu zote kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kunisamehe, kuniokoa kwa utukufu wa jina lako. Nakupenda Baba yangu wa mbinguni, nakupenda Bwana wangu Yesu Kristo, nakupenda rafiki yangu na msaada wangu Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Baada ya sala hiyo fupi, amini umesamehewa dhambi zako zote, amini umeokoka. Tafuta maji ukabatizwe, tafuta kanisa la kilokole ambalo lina Mungu wa kweli ukabatizwe. Usitafute makanisa kwa sababu ya wingi na idadi ya watu, bali tafuta kwa sababu umeongozwa na Roho wa Mungu na kwamba kuna Mungu wa kweli. Mamilioni ya watu kwa sababu ya kutafuta miujiza, ishara na maajabu wapo kwenye masinagogi ya shetani, na mwisho wa mwisho wataangukia hukumu wakihisi wapo kwa Mungu wa kweli. Fuatilia kumpenda Roho Mtakatifu ili akuelekeze na kufunulie ili uweze kujua ni nini cha kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.